Bwana harusi atoweka masaa machache kabla ya ndoa. Katika hali isiyo ya kawaida, bwana harusi ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la New Hope Mountain, Yusufu Asangwile Mwakasole, mkazi wa mtaa wa Ilembo, kata ya Iyela jijini Mbeya, ametoroka saa chache kabla ya kufunga ndoa. Tukio hilo limemwacha bibi harusi aitwaye Dorcas Jonas ambaye alitarajia kufunga naye ndoa katika kanisa la Pentecostal Revival liliyopo Iyela Disemba 23 mwaka 2020 kwenye wakati mgumu sana. Akielezea kisa hicho, balozi wa mtaa wa Ilembo Alisi Mwanangwa amesema alipokea malalamiko kutoka kwa baba bwana harusi Asangwile Mwakasole aliyedai kuwa mchungaji Enoch Mgogo wa kanisa la Pentecostal Revival amegoma kufundisha ndoa hiyo kwa kile alichodai kuwa maharusi walikuwa wamezini kabla ya kufungishwa ndoa. Aidha, imeelezwa kuwa baada ya sintofahamu hiyo ya zuio la ndoa ndipo taarifa za kutoweka kwa bwana harusi zilipojitokeza na kumfanya balozi kutoa taarifa kituo cha polisi Mwanjelwa kutokana na kuwepo kwa habari za kusadikika kuwa kuna kijana ambaye amehusika kumtorosha bwana harusi na kumpeleka jijini Dar es Salaam kutokea huko mkoani Mbeya. Inadaiwa kuwa lengo la kijana huyo kumtorosha bwana harusi lilikuwa ni kutafuta sehemu nyingine ya kufunga ndoa, ambapo mpango wa kumtorosha bibi harusi nao ulidaiwa kusukwa kimya kimya. Hata hivyo, balozi baada ya kubaini njama hizo alishirikiana na ndugu wa bwana harusi kumkamata kijana huyo ambaye alikiri kuhusika na tukio hilo akidai kutumwa na askofu wao aliyoko jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, bibi harusi Dorcas amesema kuwa hivi karibuni alipigiwa simu na mama askofu wa jiji la Dar es Salaam aliyedai ameonyeshwa katika maono kuwa yeye na mchumba wake Yusufu wameanguka dhambini, hivyo anapaswa kuongozwa sala ya toba kwa kuwa wamezini. Unabii wa mama mchungaji huyo ulipingwa vikali na bibi harusi ambaye nikimnukuu anasema kuwa sikuwahi kuzini na mchumba wangu hata siku moja. Aidha, bibi harusi amesikitishwa na kitendo cha mama huyo kumtuhumu jambo hilo zito ambalo yeye anasema hajawahi kulifanya. Dorcas ambaye mara kadhaa amekuwa akiangua kilio kutokana na matatizo yaliyomkabili, anasema mama askofu wao amemwambia yeye na mchumba wake wanatakiwa kuacha kutoa huduma ya kiroho huko mkoani Mbeya na kuanza maisha mapya jijini Dar es Salaam, jambo ambalo amelikataa. Akisimulia zaidi huku akibubujikwa na machozi, Dorcas anasema ameshangazwa na kitendo cha mchumba wake kukata mawasiliano ghafla na kutoroka huku akijua kuwa taratibu zote za ndoa zilikuwa zimekamilika. Nikimnukuu Dorcas anasema shela, viatu na nguo za kubadilisha ukumbini siku ya harusi, vyote hivyo vilikuwa tayari. Kama aliona kuna kizuizi kanisani, ilikuwaje atoroke bila mawasiliano yoyote na anajua maandalizi yote yamekamilika? Lakini pia kupitia kamati ya harusi inauma sana, alilalamika bibi harusi kwa kile ambacho kimemkuta kuhusiana na huyo mchumba wake ambaye walikuwa wanatarajia kufunga ndoa masaa machache tu ndipo bwana harusi alipoingia mitini. Kwa upande wake, mjomba wa bibi harusi na mlezi wake Sadiki Colonel amesema kuwa kitendo kilichotokea kwa binti yao kimempa fedhea, kwani kama familia walipokea michango ya watu na taratibu za kumuaga zilikuwa zimeshafanyika. Lakini naye baba mzazi wa bwana harusi Asangwile Mwakasole amesema kijana aliyemtorosha mtoto wake ahojiwe vizuri ili aeleze sababu za kufanya hivyo na wapi mwanaye aliko. Lakini alipohojiwa, mchungaji Mgogo ambaye yeye ndiye aliyetakiwa kufungisha ndoa hiyo amesema ni kweli tukio la uzinzi limetokea kanisani mwake na hilo ni tukio la kwanza kutokea tangu alipoanza kuongoza kanisa hilo. Kwa upande wake, katibu wa kamati ya maandalizi ya sherehe Judith Mnyengegwa amesema kuwa kamati ilikamilisha manunuzi ya kila kitu, hivyo hawana pesa za kurejesha waliochangia harusi hiyo na wanasubiri bwana harusi arejee ili ndoa ifungwe, kama si kanisani basi hata serikalini. Naitwa Anna Mbawala. Hilo ndilo tukio ambalo limetokea huko mkoani Mbeya. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.